Hatibu Nuru kutoka The Cask Bar and Grill nikiwa kama shefu. Tatizo la moto hili ilitokea short ya umeme juu ya ghorofa la The Cask Bar and Grill. Hivyo tunasikitika sana kwa moto kwa sababu imeathiri maisha ya watu wengi sana. Kama sisi wafanyakazi hapa Cask wengi tumeumia sana na kupoteza kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri kusema maamuzi ya bosi wetu atakachokiamua. Yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hakuna aliyeweza kuumia wala kufa, kila mtu yupo, wafanyakazi wote wako salama, tunamshukuru sana Mungu. Asante.
Frank Matogo ni mfanyakazi wa The Cask. Wakati moto unaanza, hatuwezi kuelezea kwamba tunajua labda chanzo kimetokea ni nini, lakini moto ulianza kutokea upande wa juu, yani tulianza kuona moto unafuka upande wa juu, na kama unavyoona Cask ni kubwa, kwa hiyo wafanyakazi tunafanya kazi kwa kujigawa maeneo. Sasa wakati moto unatokea nilikuwa eneo la ndani, mmoja wa mfanyakazi mwenzetu akatoka nje akaja na hiyo taarifa kwamba kuna moto umetokea upande wa juu, akawa amechukua fire extinguisher, wakakusanyika kwa ajili ya kwenda kurescue hiyo situation, lakini moto uliendelea kuwa mkubwa, ikawa hata zile fire extinguisher tulizokuwa nazo zimeshindwa kufanya kazi, na ilikuwa ni kama mida ya saa 5 au saa 5 kasoro, na kulikuwa na watu tayari, na kuna msanii alikuwa stejini ana perform, TID alikuwa tayari anafanya show hapa. Kwa ukajikuta moto ule unaanza kushika kasi, watu wakajitahidi kwa ajili ya kuuzima, lakini imeshindikana. Ndio simu ikawa imepigwa fire kwa ajili ya kuja ku rescue situation, na kama mnavyoiona moto unaendelea kuunguza. Kweli tuna cha kuelezea, ila Cask ilikuwa kubwa kwa sababu kuna familia za watu wengi zinaotegemea Cask. Ilikuwa na wafanyakazi wa jumla wapatao 60 ambao walikuwa wanaitegemea Cask, ambao kila mwisho wa mwezi walikuwa wanapata kupitia Cask. Kuna wababa wenye nyumba walikuwa wanapata kodi zao kupitia Cask. Kuna watoto walikuwa wanasoma kupitia Cask. Kuna watu walikuwa wanatunza wazazi kupitia Cask. Lakini kama hali unavyoiona, imagine hao watu 60 wanarudi mtaani, wanaenda kuishije? Ni hali ngumu.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo.